Kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabani. Maona mahali pameandikwa andikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Juma Shabani mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha utakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo. Baada ya mashauriano yale kwenda FIFA wakasema huyu ni mchezaji huru. Wale wa Misri kule nao walizuia kibali chake wakitaka mpaka taarifa ile ikamilike. Kwa hiyo nao wakatoa wao wakashindwa kutupa ITC kwa mujibu wa muda uliopangwa. Kilichotokea ni kwamba CAF tena wakazuia ITC ya Khalid Aucho. Tukafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa CAF, hajatoa majibu ambayo yatawapa ruhusa wachezaji wetu kucheza, kwa sababu mpira uko chini ya FIFA. Tumwandikia barua FIFA na tunatarajia, kwa sababu wanajua tulipeleka barua ya maombi ya ITC ndani ya muda za wachezaji wote watatu, tunaamini FIFA watatoa ITC kwa ajili ya Khalid Aucho, Mayele na Juma Shabani. Hatuna shaka na hilo, ni muda tu, leo, kesho, kesho kutwa, lini, lakini tumwandikia FIFA na barua hapa ninayo kupitia TFF. TFF ndo na mamlaka ya kwa sisi tumewasiliana na watu wa TFF, wamepeleka barua na barua tunayo, lakini ni pengo, huwezi kusema sio pengo. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa wapya katika team, national team players. Kocha wetu analijua hilo, na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatupa ITC za wachezaji, hatutakuwa na shida. Tutakwenda kucheza hiyo mechi tukiwa na nguvu, na tunaamini kina Makambo na kina Mauya na kina Fei Toto na kina Boxer na kina Shomari Kibwana wataziba pengo. Hivyo wanayanga, nawaomba ondoeni hofu. Kocha analijua hilo, ameshakuwa na plan B kwa sababu bado tayari yeye kama mwalimu anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ondoeni shaka yote, ondoeni hofu. Inshallah kama ikitokea bahati mbaya FIFA hawajaleta ITC, basi tumejipanga kwa ajili ya mechi hiyo kwa kutumia wachezaji wengine.